Among you richly. Lakini kuna ile inasema let the word of Christ. Let the message of Christ dwell among you richly as you teach and admonish one another with all wisdom through psalms, hymns, and songs from the Spirit, singing to God with gratitude in your hearts. And whatever you do, whether in word or deed, do it all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through him. Bwana asifiwe. So meditate on that. Eh? And Joshua chapter 1 verse 8. Vile aliambiwa meditate kwa neno la Mungu. Tusomee hiyo Joshua ama tusomee kwa Kiswahili. Tusikie kwa Kiswahili Colossians 3.
Wakolosai 3:16 inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimsifu Mungu Baba kwa yeye.
Amen. So let it be your word this year. We memorize, we meditate. Ikuwe ndani yako ya kwamba wacha neno la Kristo likae kwa wingi moyoni mwangu. Haya, Joshua chapter 1.
Yoshua 1 mstari wa 8 inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Aha. Joshua aliambiwa hivyo na sisi tunaambiwa hivyo, wacha neno la Mungu likae ndani yetu, na akaambiwa alitafakari usiku na mchana, na ndipo atafanya nini? Hebu tusome Biblia zetu. Atastawi sana na atafanikiwa sana. Keep this book of the law always on your